Pendwa taifa la Mungu, wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2024, ikiwa ni Dominika ya 4 ya Majilio ya mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Mika, ile sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 4. Na somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 5 hadi ya 10. Na Injili inatoka Luka sura ya kwanza aya ya 39 hadi 45. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaluka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaluka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Katika Dominika hii ya 4 ya Majilio ya mwaka C wa Kanisa, tunaalikwa na kuongozwa na wazo kuu la kutafakari juu ya utimilifu wa ukombozi. Tunaalikwa leo kuzama katika kina cha unabii wa Mika, dhabihu ya Yesu Kristo na utimilifu wa ahadi za Mungu katika maisha ya Mariamu. Maandiko haya matatu, ingawa yameandikwa kwa nyakati tofauti na muktadha tofauti, yanashirikiana katika kuonyesha mpango wa Mungu wa kuwakomboa mwanadamu. Katika somo la Nabii Mika ile sura ya kwanza, sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 4, tunaona anazungumzia mbegu ya ukombozi. Nabii Mika anatupa unabii wa ajabu kuhusu kuzaliwa kwa Masihi katika Bethlehem. Mji huu ulionekana kuwa mdogo na usio na umuhimu, unatabiriwa kuwa chanzo cha ukombozi wa Israeli. Mtoto huyu ambaye atakuwa mtawala mwenye nguvu ataleta amani na usalama duniani. Katika somo la pili la waraka kwa Waebrania ile sura ya 10 aya ya 5 hadi ya 10 inazungumzia hasa dhabihu kamilifu. Waandishi wa Waebrania wanatufafanulia dhabihu ya Yesu Kristo kama dhabihu kamili ambayo inatimiza sheria na kuondoa dhambi, tofauti na dhabihu za Waisraeli za zamani. Dhabihu ya Kristo ni ya milele na inatosha. Hakuhitaji kurudiwa kila mwaka, bali ilikuwa dhabihu ya mara moja ambayo ilileta wokovu wa milele. Katika somo la Injili ya Luka ile sura ya kwanza aya ya 39 hadi 45, tunaona kuna dhana ya utimilifu wa ahadi za Mungu. Luka anatupeleka kwenye wakati wa kihistoria, wakati malaika Gabrieli alipomwambia Mariamu kuwa atamzaa mwana wa Mungu. Mariamu akionyesha imani kubwa, anakubali kuwa chombo cha Mungu katika kutimiza mpango wake wa wokovu.
Ujumbe wake kwa Elizabeti unaonyesha utimilifu wa ahadi za Mungu na ukuu wake. Baada ya kuona kwa ufupi dhana ambazo zimejitokeza katika masomo yetu ya leo, tujikite zaidi katika somo letu la Injili. Maandiko haya matatu yanatuonyesha mnyororo wa matukio ambayo yanatimia katika Kristo Yesu. Mika anatabiri kuzaliwa kwa Masihi. Waebrania wanaelezea dhabihu yake ya wokovu. Luka anatuonyesha utimilifu wa ahadi hizo katika kuzaliwa kwake Yesu. Katika Injili leo tunaweza kuzungumzia mada kuu tatu. Ya kwanza ikiwa utimilifu wa ahadi. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Alichosema kupitia manabii wake kinatimia katika Kristo. Ahadi za Mungu hazichelewi, bali zinatimia kwa wakati wake. Na la pili ni dhabihu ya upendo. Dhabihu ya Kristo ni kielelezo cha upendo wa Mungu kwa binadamu. Mungu alitupa mwanaye mpendwa ili tuokolewe. Na ya tatu ni ile ya unyenyekevu wa Mariamu. Mariamu ni mfano wa imani na unyenyekevu. Alikubali mpango wa Mungu licha ya changamoto zilizo mbele yake. Hivyo basi, nipende kualika kuwa maandiko haya yatutie moyo kuamini katika ahadi za Mungu na kuishi maisha ya imani. Yesu Kristo ni utimilifu wa matumaini yetu, na kupitia imani kwake tunaweza kupata wokovu na uzima wa milele. Kabla ya kuhitimisha tafakari hii fupi, nipende kuachia maswali tafakari kama yafuatayo. Je, kwa njia gani dhabihu ya Kristo inakubadilisha au inakubadilisha wewe binafsi? Na je, unawezaje kuingia imani na unyenyekevu wa Maria katika maisha yako ya Kikristo? Basi nihitimishe tafakari hii kwa kumwomba Mungu. Ee Mungu, tunakushukuru kwa ahadi zako za wokovu. Tusaidie kuamini katika utimilifu wa maneno yako. Tujalie neema ya kuishi maisha ya imani na kumtukuza Kristo katika kila jambo. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frater Manfred Wenceslaus Mwoleka kutoka Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, ninayesoma masomo ya taalimungu mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.